Mojawapo ya kubuni nafasi za ajira miongoni mwa wakazi wa Turkana na wakimbizi katika kambi ya Kakuma, shirika la GIZ kwa ushirikiano na kaunti ya Turkana limetoa mafunzo kuhusu jinsi ya kuanzisha biashara na kujiendeleza kimaisha. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa awamu ya pili ya ubunifu wa kibiashara, mkuu wa mradi katika shirika la GIZ kambi ya Kakuma, Gertrude Sharen, amesema kwamba kati ya watu 900,000 wanaoishi Turkana, asilimia 18.4 hawana ajira. Mbunge wa Turkana Magharibi Daniel Epuyo amewataka vijana kujiunga na vyuo vya kiufundi ili kupata taaluma itakayowapa ajira maishani.
That where there are opportunities for employment, people have equal opportunity to know, so that those who can chase those opportunities have an avenue. They know whom to contact. They know how to get to that contact. This is basically what this fair is all about.
So this is aiming especially for youth which with a lower education standard. So it's not comparable with FUSO. It is localized and also for the labor market on the ground.
We continue to work with the local communities and our development partners to ensure that investment in renewable energy and connectivity becomes something that is achieved.